Masomo ya Dominika ya tano ya Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza ni kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 aya ya 12 hadi ya 14. Somo la pili ni waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 8 hadi ya 11 na Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 45. Yachunguza vizuri masomo haya, utagundua kwamba yanadokeza kile kitakachotokea siku ya Pasaka, ambapo Kristo mfufuka atafufuka, atayashinda mauti na atatutoa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti na kutuingiza katika neema ya Mungu, uzima wa kiroho. Somo la kwanza tunasikia Mungu anaahidi kuwatoa Waisraeli kutoka katika makaburi yao na kuwaingiza katika nchi ya Israeli. Somo la pili tunasikia juu ya ukuu, juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu. Anao uwezo wa kuhuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Kwa somo la Injili tunasikia utimilifu wa kile kinachoahidiwa katika somo la kwanza. Yesu anamhuisha Lazaro, toa Lazaro katika hali ya kufa na kuzikwa makaburini kwa siku 4, anamrudishia uzima, anamrudishia matumaini na anamrudishia hali yake ya kiutu ambayo alipoteza kwa kifo. Na anarudisha pia matumaini ya Martha na Mariamu ndugu zake na Lazaro ambao walikuwa wamepoteza matumaini hayo baada ya ndugu yao Lazaro kuwa katika hali. Kwa hiyo ndugu zangu, masomo haya ya Dominika ya tano ya Kwaresma yanaeleza kwa ujumla wake juu ya kuhuishwa kwa mwanadamu, mwanadamu kutolewa katika hali ya kufa na kuwekwa katika hali ya uzima, hali ya uhai wa kiroho. Tujiulize swali moja kutoka katika somo la kwanza. Waisraeli wanaahidiwa kutolewa katika hali yao ya kufa na kuingizwa katika nchi ya Israeli. Najiuliza, watawezaje kwenda katika nchi ya Israeli wakiwa katika makaburi yao, wakitolewa katika makaburi yao? Walikuwa wamekufa kivipi Waisraeli? Ndio swali msingi ambalo tunapaswa kujiuliza. Mungu anasema atawatoa kutoka kwenye makaburi yao. Walikuwa wamekufa kivipi? Ndugu zangu, kadiri ya desturi za Wayahudi, kuna mambo yalithaminika sana kwao, yalikuwa ni kiini cha maisha yao, ni kama moyo kwa mwanadamu. Ukiutoa moyo ndani ya mwili wa mwanadamu, maisha ya mwanadamu yanaishia hapo, anakuwa katika hali ya kufa. Vivyo hivyo kwa Wayahudi kulikuwa kuna mambo ambayo ukiyatoa kwao wanakuwa katika hali ambayo ni sawa na hali ya kufa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuwatoa katika ardhi yao, kuwatoa katika nchi yao. Jambo la pili ilikuwa ni kuwaondoa katika hekalu lao, ama kuwapeleka mbali na hekalu lao, ama kuharibu hekalu lao. Jambo la tatu ni Torati, kuwazuia kuishi Torati yao, kumwabudu Mungu wao mmoja waliyekuwa wameamini. Na jambo la nne ni kuliondoa sanduku la agano karibu nao, kwa sababu hiyo ilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu pamoja nao na ishara ya uwepo wa utukufu wa Mungu pamoja nao. Tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 4 aya 10 hadi ya 22. Eli na mke wa Finehasi.
Tujalie neema tunapoelekea mwishoni mwa kipindi hiki cha Kwaresma, tufanye bidii ya kumkimbilia ili aweze kutuhuisha, atutoe katika utumwa wa dhambi ambacho ni kifo cha kiroho, na atuingize katika uhai wa kiroho, ile neema ya Mwenyezi Mungu.
Mimi ndimi ufufuo wa kweli, mimi ndimi ufufuo wa kweli na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi hatakufa kabisa milele. Na uzima, asema Bwana. Yeye aniaminiye mimi hatakufa kabisa milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho, atukuzwe Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo na ilivyo sasa, vivyo atukuzwe milele.